Habari zenu wapendwa, kama wewe ni mgeni katika kipindi hiki, basi usiondoke bila kubonyeza alama neno subscribe, kulike, kucomment pia, ili uendelee kujipatia mambo mbalimbali. Pia uendelee kuwa na mimi na uendelee kujifunza vitu vingi. Kwa hiyo kama ni mgeni haujajiunga bado na familia ya Lady Sasty, basi bonyeza alama neno subscribe, utakuwa umeshajiunga kabisa na hii familia. Pia utakuwa ukipata mambo mazuri, mambo mengi. Tutakuwa pamoja na tutaendelea kujifunza vitu. Leo nimekuja na hii mada ambayo inahusu jinsi gani ya kutibu chunusi sugu. Kuna watu wanapata chunusi sugu au wanapata vipele sugu ambavyo hajui afanyaje. Anakuwa ameshatumia mafuta mbalimbali, anakuwa ameshatumia vitu vingi, dawa nyingi, lakini hali yake ni bado sana. Na mwingine sasa anakuwa anataka kutibu hili tatizo la chunusi au tatizo la upele, lakini ndo hivyo tumetofautiana uwezo. Anaenda kutafuta dawa lakini anapata dawa ni ghali, gharama sana, anashindwa jinsi ya kununua hiyo dawa. Kuna dawa ambazo nimefundisha za kuondoa haya madoa, haya makovu, lakini sasa kuna watu pia wakawa wanahitaji kujua jinsi gani ya kuondoa chunusi hata ukiwa nyumbani. Sasa ni hivyo wapendwa wangu, ni vizuri sana kama utakuwa pamoja na mimi ukanisikiliza ili niweze kukuelekeza njia rahisi sana hata ukiwa nyumbani na njia ambayo haina gharama. Gharama yake hata ikiwepo basi ni gharama ndogo sana, kwa sababu tutachohitaji hapa ni mualovela, unajulikana kama mualovela, lakini watu pia wanaita aloe vera. Bado ni jina moja ambalo ni jepesi sana kama utaweza kutaka kutafuta hii dawa ambayo inaenda kukuelekeza leo. Ni dawa nzuri sana na ni dawa nyepesi sana ili uweze kuondokana na madoa au vipele au chunusi sugu. Chunusi zinaboa na chunusi zinakufanya ushindwe kujiamini. Lakini kama utaweza kutafuta huu mualovela au aloe vera, itaenda kukusaidia sana wewe mpendwa wangu. Lakini watu wengi sana wanaifahamu hii dawa, naweza nikasema hivyo. Watu wengi sana wanaifahamu dawa ya mualovela, lakini hawajui jinsi gani ya kuitumia. Mtu anaweza akaupata kweli mualovela, ameupata huu hapa mualovela, lakini sasa hajui jinsi ya kutumia huo mualovela ili yeye mwenyewe haweze kujitibu vizuri. Sasa huu mualovela kama utaukata katika pisi kama unavyoweza kuonekana hapa, inatakiwa kutumia ule utomvu. Aloe vera unavyokuwa ukiikata kunakuwa kuna utovu ndani yake. Sasa ule utovu, wapendwa wangu, ndo unaenda kuwa dawa ya mtu ambaye ana matatizo ya vipele au chunusi sugu. Ule utovu wa katikati wa aloe vera ndo utaenda kumsaidia mtu aliye na chunusi sugu au aliye na vipele ambavyo vinamsumbua sana. Hii dawa ni ya haraka sana. Kwa hiyo cha kufanya ni kutafuta mualovela na kuukata, na pia utatoa ule utovu wake. Utaenda kupaka sehemu ambayo kuna vipele au kuna chunusi sugu au kuna miwasho ambayo inakusumbua. Ni dawa nzuri sana kwa mtu ambaye atakwenda kuzingatia hiki ninachoenda kumwambia, hichi ninacho kuelekeza kwa siku ya leo. Kitu ambacho tunatumia wapendwa wangu na kitu ambacho tunatakiwa kuzingatia sio gamba la nje. Dawa hapa ni utovu wa ndani. Kwa hiyo kama una nafasi nzuri kabisa, kama unashinda nyumbani au una nafasi nzuri kabisa ya kutumia hii dawa, unaweza ukaitumia asubuhi sana, unaitumia, unaweza Ukaipaka na ukakaa nayo kama nusu saa, na pia utaenda kunawa. Hakikisha kabisa umepaka vizuri ule utovu wako kwenye sehemu ya tatizo. Utovu unaonekana kama hivyo. Sasa huo utovu ndo utaenda kutumika kama dawa kwa sehemu ambayo ina shida. Utatumia asubuhi, na ni vizuri kabisa kama ukishindwa kutumia asubuhi, muda mzuri kabisa utatumia wakati unaenda kulala. Ni tiba nzuri sana kwa watu ambao wameshakwisha itumia, basi wanaweza wakasema au wanaweza wakashuhudia kitu ambacho nakiongea. Aloe vera ni dawa nzuri sana kwa watu ambao wana shida ya chunusi au vipele. Kitu cha kutumia ni utovu ambao uko ndani ya hiyo aloe vera. Na muda mzuri sana ambao nakushauri kama utashindwa kutumia asubuhi, labda unakuwa uko busy sana, unaona kama labda unachelewa, una mihangaiko yako, shughuli zako, unahisi kama utakuwa unachelewa, muda mzuri sana wa kutumia aloe vera basi ni muda wa usiku. Ni vizuri sana kama utatumia, na hakuna shida kama utaitumia hii aloe vera ukaipaka na ukakaa nayo zaidi ya nusu saa, hakuna shida. Ila nilitolea mfano kwa asubuhi kwa sababu mtu anakuwa labda ana majukumu yake mengine. Lakini ni vizuri sana kama utaitumia usiku, ni vizuri sana kama utaitumia usiku hii tiba ya aloe vera. Ni nzuri sana na itakupa majibu ya haraka sana, na itaweza kukusaidia kuondokana na madoa sugu na chunusi zisizosikia dawa. Haina gharama sana, na ndio maana nikakwambia unaweza ukaifanya vizuri kama utakuwa nyumbani. Cha msingi tu wewe ni kutafuta aloe vera. Basi wapendwa wangu, kama wewe ni mgeni katika kipindi hiki, basi usiondoke bila kubonyeza alama ya neno subscribe, kulike, kucomment pia, na kukaribisha sana katika vipindi vingine.